Haya ni mambo matano ambayo yanamtofautisha Clatous Chota Chama na wachezaji wengine ambao wanacheza katika nafasi yake ambayo yeye pia huwa anacheza kama namba 10. Mambo hayo ni yapi? Ni yanatofautiana na mchezaji gani na kwa namna gani? Mtazamaji, msikilizaji wa Ochu TV popote pale ulipo, usisite kuitazama video hii kuanzia mwanzo hadi mwisho pale ambapo tunatanabaisha na kuelezea kwa mawanda mapana utofauti wa Clatous Chota Chama na mambo matano ambayo amejaliwa nayo na yanawatofautisha na wachezaji wengine. Moja, Clatous Chota Chama ana uwezo mkubwa wa kucontrol mpira. Mbili, Clatous Chota Chama ana uwezo mkubwa wa kufikiria kwa haraka. Hapana shaka ile alilithibitisha hata kwenye michuano ile ya CAF Champions League msimu wa 2017-18 ambapo AS Vita ilitolewa na Simba Sports Club hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, Simba Sports Club ikichakaza AS Vita kwa magoli takriban 3-1. Clatous Chota Chama alionyesha uwezo mkubwa wa kufikiria na kufanya maamuzi. Ilikuwa ni pasi mlua kutoka kwa Hassan Dilunga. Hakuna mtu ambaye anaweza kusahau hilo goli. Ilikuwa pasi na shaka ni dhidi ya Nkana, Nkana Football Club ilichakazwa pia hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Clatous Chota Chama alipiga goli ambalo pengine dunia na historia halitoweza kuja kusahau goli la namna vile. Hebu angalia uwezo ule ambao aliufikiria katika eneo lile la boksi kudrive ule mpira kwa kisigino. Naam, ni Clatous Chota Chama na maajabu yake. Naam, ni Clatous Chota Chama na uwezo wake wa kupiga mpira. Naam, ni mambo matano ambayo nitakwenda kukuambia hapa. Nimemaliza kukuelezea mambo mawili. Jambo la tatu ambalo Clatous Chota Chama nalo ni tunazungumzia uvumilivu wake pindi ambapo anapokonywa mpira. Hapana shaka tunavyozungumzia swala la patience, tunavyozungumzia swala la uvumilivu, ni pale ambapo anapokonywa mpira na anatafakari ni namna gani auchukua ule mpira bila kusababisha hatari kwa timu pinzani. Hiki ni kitu cha kipekee ambacho Clatous Chota Chama anacho. Si kiungo mkabaji, si beki, lakini linapokuja swala la yeye kupokonywa mpira anakuwa na reaction ambayo inamfanya hata mpinzani pia aone ya kwamba kuna kama kosa amelifanya kwake, kitu ambacho pengine huwa kinamjengea mazingira mazuri ya kutafuta mpira kwa haraka, na pindi ambapo anapata mpira bali hawi mchoyo kuwapasia wenzake. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, Clatous Chota Chama si mbinafsi. He is not a selfish player. He is not a selfish player. Huyu si mchezaji mbinafsi, ni mchezaji ambaye akipata nafasi anampa mwenzake. Hata akiwa eneo la 18, akiona nafasi ya kufunga ni ngumu kwa upande wake, anachokifanya ni kuhakikisha kutoa pasi nzuri kwa mtu ambaye pengine ana uwezo mkubwa ama ana nafasi kubwa ya kupeleka mpira wavuni. Ameyafanya hayo akiwa Simba Sports Club. Ni mambo ambayo kimsingi kila mmoja anajivunia kuwa na mchezaji kama Chama ndani ya kikosi cha Simba. Wachezaji wa Simba wanaenjoy kweli kweli, hususan wale ma strikers wamekuwa.